Ndani ya Uislamu wanaruhusiwa kuwa na wanawake zaidi ya mmoja, si kweli? Tumia mic ndugu yangu, hilo ndio swali lako.
Ndio.
Sasa sio ndani ya Uislamu tu ambao wanaruhusiwa kuwa na mke mmoja. Jambo la pili, kupewa hii amri ina masharti yake. Sio kwamba wewe ulipopewa masharti ya kwamba oa mke zaidi ya mmoja ukawa unaoa bila mpango, yaani wewe ukawa ni muoaji tu wa kutesa binti za watu. Kwanza kuna masharti kwa mwenye kuoa. Kwanza au ni mtu mwenye akili timamu na mtu mwenye uwezo wa kushughulikia hao anaowaoa, ndiye anaruhusiwa kuwa na watu wawili. Sasa ndugu yangu, haraka haraka nikikujibu msomaji, sijui kama uko kwenye meza, nipatie Qur'ani 4:3.
Aya, Qur'ani 4:3 4:3 inasema, wacha nikamate na nimuonyeshe.
Inasemaje? 4:3 Qur'ani.
Ndugu yangu, umeshawahi na Qur'ani mara ya kwanza? Okay, sasa ndio Qur'ani. Sasa mwalimu ameniambia nifungue Qur'ani 4:3.
4:3 Qur'ani.
4:3 Qur'ani. Hii ndio 4. Alafu 3 ndio hii.
Ndio msomaji.
Inasema na kama mkiogopa kuwafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutofanyia uadilifu wanawake.
Mpe mic. Ndani ya Qur'ani tunaambiwa kwamba kama mnaogopa kuwafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni na kuwafanyia uadilifu wanawake. Unajua nini maana ya uadilifu?
Karibu huyo ndio nilipata hata niulize uadilifu ni maana.
Uadilifu maana yake ni usawa. Yaani ukiwa na wanawake zaidi ya mmoja, usiwe unalalia sehemu moja. Yaani usiku kwanza unaingia giza giza, umebeba huku sukari kilo, huku umebeba nusu, umebeba huku sukari nusu ama kilo, kama ni kilo kilo wote. Pili, uwezo unaozungumziwa hapo ni uwezo pia wa kuwamiliki. Uwe na uwezo wa kuwamiliki hao wanawake, sawa?
Sawa.
Mpe mic aendelee.
Inaendelea kusema inaendelea kusema basi oweni mnaowapenda katika wanawake.
Mpe mic. Qur'ani inatuambia kuoa tunaowapenda. Kwanza uangalie mwanamke uridhie, ukampende, ndipo uweze kumuoa. Sawa sawa ndugu yangu?
Sawa.
Kwanza uangalie umpende, ndio ukafanye nini? Unaporidhia ndio ufanye nini?
Muoe.
Usije ukaoa mwanamke ikafika wiki mbili wiki tatu ukaanza kuuliza huyu naye nilitoa wapi? Ama huyu hakuna aliyekuchagulia, ni wewe mwenyewe. Sasa Mungu anasema kwanza ukamridhie. Mpe mic aendelee.
Inaendelea kusema hivi mwalimu,
Twende.
maadamu mtawafanyia insafu.
Maadamu mtawafanyia insafu. Insafu bado tunarudi pale katika usawa. Maadamu utawafanyia insafu. Mpe mic.
Wawili
Mpe mic. Tunaambiwa tuoe wangapi?
wawili
Mpe mic.
wawili au watatu au wanne tu.
Mpe mic. Watatu au wangapi?
Hao wanne tu,
Kwa hivyo Waislamu wamepewa amri kuoa wanawake wangapi?
wanne maximum.
Wanne maximum. Sawa. Lakini sio kwa Waislamu tu peke yao, kwa sababu ukisoma katika maandiko, maliza.
Tumalizia andiko mwalimu. Inasema wanne tu, na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu.
Sasa mpatie mic. Sasa hapo tunaambiwa ukiogopa kwamba unaona kwamba wewe mnyonge mnyonge, hauna mali, hauwezi kufanya usawa. Ndugu yangu anashangaa, sijui nini namshangaza, anaona vitabu vingi Hiyo ni library ya vitabu.
Naona kitabu.
Sasa tunaambiwa kwamba kama hauwezi kufanya usawa, Mpe mic amalize. Mungu anasema kitu gani?
Inaendelea kusema kama huwezi ukafanya uadilifu, oweni mmoja tu.
Sasa hapo amri inakataa. Kama hauwezi kufanya usawa, kama hauwezi kuwa na uwezo wa kuoa mke zaidi ya mmoja, Qur'ani inasema wewe wangapi?
Moja tu.
Umenielewa?
Nikuelewa.
Umeridhika?
Nimeridhika mwalimu.
Na mimi naweza kuuliza,
Niulize.
umesema wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo ni mtu. Mkristo ni mtu, sio dini.
Ni mtu sio dini.
Mkristo ni sawa na useme Muislamu, unaona ni mtu.
Okay, mimi ni Mkristo.
Muislamu ndio dini. Sasa dini yako inaitwaje? Dini yako inaitwaje? Mkristo ni wewe. Sasa na dini yako Pentecostal ni dhehebu.
Pentecostal.
Dini yako.
PAG.
Sasa ndugu yangu, swali langu ndio hili, unampenda Yesu?
Yeah.
Unampenda kabisa?
Kabisa.
Unamwamini?
Yeah.
Unamwamini kama nani?
Kama mwokozi wa maisha yangu.
Kama mwokozi wa maisha yako.
Yeah.
Maisha yako. Yaani Yesu ndio mwokozi wa maisha yako. Kivipi? Sasa huyo Yesu
Nimeamini.
umemwamini eh?
Yeah.
Sasa kama unamwamini Yesu, ndugu yangu, Yesu akisema kitu unaweza mfuata?
Napata.
Mpe huyu maiki. 2:11-29 Mathayo.
11
29 Mathayo.
11 11:29.
11:29 Mathayo. Mathayo
Hii ni Qur'ani na hii ni Biblia. Ma Qur'an kama moma.
11:29 Mathayo.
Inasema hivi.
Twende.
Inasema mwalimu wangu, jitieni nira yangu,
Jitieni nira yangu,
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
mjifunze kwangu. Na mpe mic. Kumbe Yesu anataka tujifunze kwake, sawa? Tumia mic.
Yeah.
Yesu anataka tujifunze wapi?
Wake.
Kwake yeye mwenyewe, si ni kweli?
Ni kweli.
Na wewe umesema unamwamini, si ni kweli?
Ni kweli.
Na akisema kitu utakifuata, si ni kweli?
Ni kweli.
Au mpe mic. 4:16 Luka
4:16 Luka, na inataka usome polepole.
inasemaje?
4:16 Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato kaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Twende. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato kama mpe mic. Kumbe desturi ya Yesu alikuwa akiingia katika jengo linaloitwaje?
Sinagogi.
Alikuwa anaingia katika jengo linaitwaje?
Sinagogi.
Unajua maana ya desturi? Desturi
Desturi. Desturi ni kama tabia ya mtu.
ni tabia kawaida, yani mazoezi yake. Alikuwa akiingia katika jengo linaloitwaje?
Yeah. Sinagogi.
Hilo andiko ushawahi kutana nalo ndani ya Biblia? Ushawahi kutana na hilo ndani ya Biblia kwamba Yesu alikuwa anasali kwa jengo linaloitwa sinagogi?
Nimewahi kutana na.
Ushawahi kutana nalo?
Yeah.
Sasa unajua sinagogi ni nini?
Sinagogi. Sinagogi ni kama altar, mahali pa kuhubiri.
Msomaji tulia. Sinagogi, usimulishe maneno. Sinagogi nini?
Sinagogi kwa kanisa yetu ni kama mahali ya heshima ya kanisa, ni juu kule juu.
Iliyoinuka kule juu ndio sinagogi.
Yeah.
Sinagogi tayari umeambiwa ni jengo. Sinagogi umeambiwa ni jengo, si sawa?
Ni jengo pia, pia.
Yesu alikuwa anaingia ndani, si kweli?
Yeah.
Na wewe umesema Yesu utamfuata, akisema utamfuata, si kweli?
Kweli.
Haya, mpe huyo mic. Ngoja msomaji. Mpatie mic. Ukifungua Biblia unajua kusoma?
Lakini ya Kiswahili sielewi, siwezi soma.
Unaelewa gani?
Kwa Kizungu.
Unaelewa Kizungu?
Yeah.
Lakini sasa kwa sababu hapa watu wengi labda hatuelewi, hawaelewi Kizungu, tunaomba tutumie hii ya Kiswahili ili watu waelewe. Biblia zote ziko hapo, hata ukitaka ya Kiarabu iko. Sasa msomaji, fungua nini maana ya sinagogi? Kuanzia hapo
Sinagogi.
msomee na umwashirie aone kabisa kabisa sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi. Wacha nikufunulie uone sinagogi. Angalia.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi,
Kumbe sinagogi ni nini?
msikiti ya Wayahudi.
Wayahudi walikuwa ni watu. Ule msikiti ulijengwa katika himaya yao, yaani ni kama hapa. Hapa kunaitwaje?
Senta
Hapa
ni Nyalweni.
Nyalweni.
Yeah.
Kuna msikiti pale unaitwa msikiti wa sasa.
Nyalweni
Msikiti huu ulijengwa kwa Wayahudi, lakini walikuwa wanaingia pale, tutaona walikuwa wa dini gani. Sasa tumepata sinagogi. Kumbe watafsiri wa Biblia wanatuambia sinagogi maana yake nini?
ni msikiti wa Wayahudi.
Ni msikiti, sawa. Kumbe sinagogi ni msikiti, sawa. Tumia maiki. Ni kumbe kawaida ya Yesu alikuwa akisali katika jengo linaloitwaje,
Sinagogi ni msikiti.
ambalo ni nini? Nikuulize swali la pili, ukimwona mtu anaenda kanisani atakuwa dini gani? Wanaingia kanisani dini gani?
Wakienda kanisani ni Mkristo,
Mkristo. Ukimwona mtu anatembea anaenda msikitini kama mimi, anakuwa dini gani?
Muislamu.
Yesu alikuwa anasali wapi?
Sinagogi ni msikiti,
Ambaye ni nini? Kwa hivyo Yesu ni nani?
ni Muislamu.
Unakubali, unakataa?
Biblia imesema
Kama Biblia imesema na Yesu amesema tujifunze kwa nani?
kwake
Na wewe ulisema Yesu akisema utafanya nini?
tafuata.
Uko tayari kuingia kwa Uislamu? Umfuate Yesu?
Lazima nijipange
Kujipanga ndugu yangu, lazima ujipange.
kwa sababu ya masharti ya kidini ya Uislamu.
Masharti gani ya kidini? Masharti gani ya kidini?
Kama mwalimu vile amejivaa,
Hiyo sio masharti. Uislamu sio kanzu wala kofia ndugu yangu. Uislamu ni matendo. Kwanza Yesu alikuwa anavaaje? Mpe mic. 3:11 Luka. 11 Luka. 11 Luka.
3:11 Luka. Wacha nifike 3:11 kwa haraka haraka, inasema hivi mwalimu.
Inasemaje?
3:11 inasema, wacha nimefika nikamate.
11 Luka. Nene.
11 inasema mwalimu, anasema mkutano wakamuuliza tufanye nini basi?
Luka 11:3 au unasoma 3:11?
Ndio hiyo, akawajibu ya kwamba mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu.
Mpatie mic. Yesu anasema mwenye nini?
Mwenye kanzu mbili mpe asiye nao.
Kumbe kanzu ndio basi alikuwa anavaa nani?
Ni mwanafunzi wa Yesu.
Kumbe kanzu ndio aliyovaa Yesu, si kweli? Kama mimi unaona vile nimevaa kanzu. Sasa uko tayari kumfuata Yesu? Ndugu yangu, uko tayari kumfuata Yesu?
Niko tayari
Uko tayari kuwa Muislamu?
kwa sababu bado
Kwa nini? Kwanza umesema Yesu ni mwokozi wako, si kweli?
ndiyo
Anakuokoa nini?
maisha
Maisha gani?
ya kidunia.
3:13 Matendo.
3:13.
Unasemaje?
Hapa ni maandiko tu.
3:13 Matendo.
Hapa ni maandiko
3:13 Matendo.
3:13 Matendo inasema hivi 3:13 inasema mwalimu, Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana.
Inasemaje? 13 Matendo. Mungu Twende. Twende. Unasoma ya ngapi msomaji?
Ni Matendo ya Mitume 3:13.
Enda direct kwenye point.
Inasema 3:13 mwalimu. Inasema Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo na Mungu wa baba zetu amemtukuza mtumishi wake Yesu ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe.
Twende. Twende. Maliza. Maliza. Matendo, Mungu alimtuma Yesu
Ni Matendo ya Mitume 13:23.
13:23, samahani. Saa zingine kompyuta inaingia virus. 13:23.
Ni 13:23.
13:23, Matendo ya Mitume.
Inasema hivi, inasema 13, wacha nikamate mwalimu.
Ninasemaje? 23.
Inasema 13:23, inasema
Katika uzao wake.
katika uzao wake mtu huyu
Mpatie mic. Mungu anasema, Biblia inasema katika uzao wake mtu huyo. Unajua huyo mtu?
Mtu huyo
Katika uzao wake Daudi, sawa? Mpe mic amalize. Katika uzao wake huyo Daudi.
inasema mtu huyu Mungu amewaletea Israeli Mwokozi.
Simama kidogo, nipatie mic. Mungu amewaletea Waisraeli nani?
wokovu,
Mungu amewaletea Waisraeli nani?
Mwokozi,
Kumbe Mungu amewaletea Waisraeli mwokozi, sawa eh?
yaani Yesu.
Kumbe huyo mwokozi ni nani?
Yesu
Aliletwa kwa ajili ya watu gani?
wa Israeli,
Yesu ni mwokozi kwa ajili ya watu gani?
wa Israeli.
Anayesema maneno hayo ni nani? Ni Mungu. Sawa, Mungu ni mkweli muongo?
Mungu ni mkweli.
Anasema aliwaletea kwa Israeli kina nani?
Yesu Mwokozi, Mwokozi Yesu
Mwokozi, si kweli? Kwa hivyo Yesu ni mwokozi kwa ajili ya taifa gani?
wa Israeli.
Wewe ni Mwisraeli? Wewe ni Mwisraeli? Wewe ni Mwisraeli? Umesema Yesu anakuokoa wewe, ninakuuliza. Mungu anasema amemtuma Yesu aokoe wana wa Israeli. Je, wewe ni Mwisraeli?
Kibibilia sisi ni wana wa Israeli,
Kwa Biblia nyinyi ni wana wa nani?
wa Israeli.
Andiko. Toa andiko tusome.
Wacha nitatafuta pesa nikuje
Unaenda kutafuta, unaenda kufanya nini?
Biblia.
Unaenda kutafuta.
Naenda kutafuta Biblia.
Unaenda kutafuta kwa Biblia.
Sasa nirudi nayo.
Alafu kesho urudi nao.
Ya.
Lakini umesema Yesu akisema utafanya nini?
Tafuatilia.
Utamfuata, si kweli?
Ya.
Tumepata Yesu anasali wapi?
Yesu anasali msikitini.
Yesu anasali msikitini.
Ya.
Swali langu bado liko pale, upo tayari kumfuata msikitini?
Wacha nitajipange nijibu hiyo swali baadaye.
Hatutajipanga kufanya nini?
Hiyo swali lazima nitafakari.
Utafakari.
Ya.
Unajuaje kama kesho utafika?
Nimeamini.
Wewe ndio umeamini, umemuuliza Mungu utafika kesho?
Nilishauliza.
Umeuliza? Sasa mpe huyo maiki. Msomaji amesema ameokolewa na nani?
Na Yesu.
Amesema hivyo. Ameokolewa na nani?
Na Yesu.
Ni sawa. Nipatie kwanza kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohane 3 mstari wake wa 4.
3.
Mstari wa 4.
Waraka wa kwanza.
Nikupe maiki nipumzike kidogo.
Waraka wa kwanza wa
Waraka wa kwanza wa Yohane 3:4.
3:4. Waraka wa kwanza, wa pili, wa kwanza.
3:4 inasema mwalimu, bali uwe utu wa moyoni.
Bali Unasoma 3:4 waraka wa kwanza wa Yohane.
Ndio hiyo waraka wa kwanza wa Yohana,
Nataka waraka wa kwanza wa Yohane 3:4.
ndio hiyo 3:4 mwalimu.
Soma
Waraka wa kwanza wa Petero. Oh, mimi nasoma Petero mwalimu. Petero 3:4.
waraka wa kwanza wa Yohane.
Wa kwanza 3:4 inasema, 3:4 inasema mwalimu, kila atendaye dhambi
Ni nini?
afanya uasi.
Mpe mic. Kumbe kila atendaye dhambi anafanya nini?
Uasi sijaelewa maana ya uasi.
Uasi. Uasi ni dhambi.
Sawa.
Uasi ni dhambi. Sio umesema Yesu alikuja kuokoa dhambi? Natumia mic.
Ya.
Umesema Yesu alikuja kuokoa dhambi, si ni kweli?
Ni kweli.
Ni kweli.
Ni kweli mwalimu.
Na umesema Yesu akisema utafuata.
Yeah.
Nipatie mic. Msomaji, 8:21 Yohana.
8:21 anasema, unajua mnataka wakisoma tukinini wanahakikisha.
8:21 Yohana.
8:21 inasema hivi, 21. Basi Yesu akawaambia,
Mpe mic. Anayesema ni nani?
Yesu.
Ambaye umesema akisema unamfuata, si ni kweli?
Ni kweli.
Mpe amalize.
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi zenu, nanyi mtakufa katika dhambi yenu, nanyi mtakufa katika dhambi zenu.
Nanyi rudia tena. Rudia tena. Mpe mic. Yesu anasema utakufa katika nini?
Dhambi zenu.
Alikuokoa nini?
Dhambi.
Alikuokoa dhambi. Lakini anasema mtakufa katika nini?
Dhambi zetu.
Kati ya wewe na Yesu nani mkweli?
Yesu.
Yesu alikuwa anasali wapi?
Sikitini.
Uko tayari kumfuata msikitini?
Niko tayari lakini lazima nijipange.
Simamia hapo. Sasa kama uko tayari, unaenda kujipanga, unaenda kununua ndege ndio urudi, ama unaenda ku sehemu kujipanga wapi? Unaenda kujipanga, unajihami, unaenda kujihami na bunduki ama nini?
Okay, kujihami, kujipanga, kujihami ama kujipanga.
Okay, nini kinakuzuia? Nini kinakuzuia?
Kwa mfano, hapa mezani naona Qur'ani takatifu na naona Biblia. Sijajua tofauti kati ya hizo.
Hujajua tofauti kati ya Biblia?
Sasa hivyo ndio maana lazima
Sasa hapo kwenye meza kwanza, vingine vingali kwenye sanduku. Kuna Qur'ani moja na Biblia zaidi ya 10, na kila Biblia inasema inapingana na mwenzake, yaani kila Biblia inasema kivingine na mwenzake. Kuna African Bible ambayo ni Biblia ya Afrika kama sisi. Kuna Imprimatur Bible, Red Bible iko hapo, ambayo ni Biblia ya Wakatoliki na vitabu 73. Kuna Biblia ya Jehovah Witness iko hapo. Kuna Biblia ya Wasabato inaitwa Habari Njema iko hapo. Hebu nichukulie Habari Njema, msomaji, nisomee utangulizi. Utangulizi hapo, nini maana ya Biblia?
Neno Biblia kwa haraka haraka, neno Biblia
Neno Biblia maana yake nini? Anasema shida yako iko hapo. Akipata hapo
inasema neno Biblia linatokana na lugha ya Kigiriki ta Biblia,
Mpe mic. Kwanza, Biblia ni neno la Kiswahili, linatokana na neno la Kigiriki Biblios au Bibilka. Mpe amalize.
neno ambalo maana yake ni vitabu.
Au
Kutokamana na hilo, neno Biblia limetumikwa kama kichwa cha mkusanyiko wa vitabu.
mpatie mic. Kumbe Biblia maana yake ni nini?
ni mkusanyiko wa vitabu.
Mkusanyiko wa vitabu, sio kitabu, ni mkusanyiko wa vitabu. Ndio maana ukiuliza, nikikwambia fungua Biblia tatu tusome, huwezi. Lazima utauliza kama ni Taurati ya Musa ama Zaburi ya Daudi ama ni Injili ya Yesu imevikusanya, si ni kweli? Hiyo ndio maana ya Biblia. Umeridhika?
Umeridhika?
Uko tayari kumfuata Yesu msikitini?
Yaani sitaki uwe na kizuizi chochote. Nataka useme nimekataa tu, lakini Yesu ni Muislamu.
Kwa saa hii sina jibu la hilo saa hii.
Kwa nini? Nini nakuzuia?
Lazima tafakari.
Nini nakuzuia? Unaenda kutafakari nini? Unaenda kutafakari nini? Hebu nikupatie, usitoke hapo, shika hiyo mic professor. Hebu nipate funda la maji kidogo, ukuje usalimie ndugu yangu. Usiamke, mimi bado lazima tunataka ujue ukweli. Na Yesu anasema ukijua ukweli unafanya nini? Unamfuata. Na ule ukubali, unaweza kufuata huo ukweli Yesu akisema. Na ukweli ndio huu tunakuwekea mezani. Sasa hebu zungumza na ndugu yangu, mimi nipumzike kidogo.
Safi kabisa.
Ndugu yangu, mimi nitakupa andiko moja tu, alafu baadaye uende utafakari. Kuna maswali zimeletwa mezani. Mwalimu wangu, nisomee kitabu cha Mathayo 7:26.
7:26
Mathayo 7:26.
Inasema kama ilivyoandikwa. Inasema hivi, na kila asikiaye hayo maneno yangu
Naam. Yesu anasema mtu yeyote, kila mtu ambaye anasikia maneno yake
na ayafanye
na asiyafanye.
na asiyafanye
Yaani Yesu anasema mtu yote ambaye amesikia maneno yake. Kwanza umepewa 11:29. Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Pili, wakakupa andiko kwa kujifunza kwa Yesu. Yesu alikuwa anaingia sinagogi ambaye ni msikiti. Haya, wakasema wakakupa andiko ambao Yesu anasema kila mtu atakufa kwa ajili ya dhambi zake. Hayo maneno yote Yesu anasema kila mtu ambaye anasikia hayo maneno na asiyafate. Endelea.
atafananishwa na mtu mpumbavu.
Hebu mpe. Wewe ni mpumbavu. Wewe mpumbavu.
Hapana, la,
Kwa hivyo kama umesikia maneno ya Yesu na wewe si mpumbavu, inafaa ufanye nini?
niyafuate.
Uyafate. Uko tayari? Uko tayari? Na kama hauko tayari leo, ukubali utoke hapo kwa kauli ya Yesu, wewe ni mpumbavu. Au watu wote kuanzia leo wajue wewe ni mpumbavu. Uko tayari?
Kwa saa hii siko tayari.
Kwa hivyo wewe ni mpumbavu.
Kama ni hivyo itabidi nitakubali tu.
Kwa hivyo wewe ni mpumbavu. Haya, sawa.
Asante.
Kuna swali hapo limeulizwa. Hebu tena, kuna karatasi hapo. Umeona maswali yameandikwa pale, nasemaje?
Huyu ndugu anasema bado.
Bado?
Kwa saa hii sina swali.
Nasema kuna maswali limeletwa pale. Wewe umekubali wewe ni mpumbavu. Sasa watu wa Nyalwenyi wakikuona watakuwa wanasema mpumbavu amepita. Mpumbavu amepita. Kwa sababu wewe ndio umesema. Sio mimi. Umekubali ya kwamba kwa maneno ya Yesu leo hii wewe ni mpumbavu. Sawa? Sawa? Ama rudi 23. Hebu soma 23. Hebu Mathayo 23 kidogo.
24 inasema, basi kila asikiaye haya maneno yangu
Mtu ambaye anasikia maneno ya Yesu na kufanya,
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
mpe. Ukipata maneno ya Yesu uko na nini?
Akili.
Kwa hiyo umekubali uwe na akili upate maneno ya Yesu.
Maneno nimepata mazuri kabisa leo
Sasa umekubali uyafate uwe na akili ama umekataa uwe mpumbavu? Kwa hiyo vitu viwili unachagua gani? Unachagua gani kwa hiyo vitu viwili? Mpumbavu ama mwenye akili? Kwa sababu ikiwa wewe ni mwenye akili unamfuata Yesu msikitini, na ikiwa wewe ni mtu mpumbavu utakuwa unampata wapi? Unaendaga wapi?
kanisani.
Kanisani. Hebu mpe mwalimu, kanisa kuna nini?
Kanisa
11:17 Wakorintho wa kwanza.
11:17 wa Korintho wa kwanza.
Nini iko kanisani?
Inasema kama ilivyoandikwa. Inasema hivi mwalimu wangu, 11:17 Wakorintho ni wa kwanza.
Naam. Inasemaje?
Nimefika pale. Inasema kama ilivyoandikwa, lakini katika kuagiza haya
Na iseme, lakini katika kuagiza haya, yaani kuambia haya maneno,
siwasifu ya kwamba mnakusanyika
tulia polepole, si wasifu ya kwamba nyinyi pahali ambapo mnakusanyika, jambo la kwanza si kwa faida,
si kwa faida, bali
naam, bali kwa hasara.
kwa hasara.
Malizia.
Inamaliza inasema bali kwa hasara, kwa maana kwanza mkutanikapo
Kwa maana kwanza
kanisani,
mnapokutana wapi? Kuna nini?
nasikia kuna faraha kwenu.
Hebu mpe ndugu, kanisani kuna hasara, hakuna faida. Pili, kuna vurugu. Sasa kuna vurugu kanisani na vile vile kuna nini? Kuna hasara. Umekubali kuendelea kupata hasara kanisani? Umekubali kuendelea kupata hasara kanisani? Hiyo ni Biblia, sio Qur'an. Unajua kuna vitu vingine hamuambiwi. Ona, na ndio tumetoka nje ili tufanye nini? Tuwafunue macho. Biblia inasema wenye wanaingia kanisani sio kwa faida, bali ni kwa hasara. Pili anasema wakati mnapokutanika kanisani kuna vurugu. Ni kweli mna vurugu? Nakuuliza, kweli kanisani mna vurugu?
Bado sijui, hakuna.
Hamuna vurugu?
Bado.
Wewe unaenda siku gani?
Jumapili.
Na kuna wa Jumamosi.
Kama hiyo kwa hapo
Kuna watu wa Jumamosi. Wao wa Jumamosi ni Wakristo. Awe ni wanene Jumamosi ni Wakristo.
wote ni Wakristo ama Wakristo,
Na wa Jumapili, kwa nini msiende Jumapili nyinyi nyote? Kwa nini? Ama Jumamosi nyinyi nyote, kwa nini? Neno vurugu na maana, unajua maana ya vurugu? Faragha unajua maana yake?
utaelewana.
Kutoelewana. Wengine wa Jumapili, wengine wa Jumamosi.
Wengine Jumamosi
Kwa nini? Uko tayari kuendelea huko penye kuna vurugu? Hebu mpe kidogo mwalimu. 72:18 Qur'an.
72 na misikiti yote
18 Qur'an. Mpe asome.
nimfungulia asome, anaweza akasema nimesoma yangu, ni kweli. Inasema 72:18 Alkarim, ilikuwa naijapa kwa jumla jumla.
Naam. Wewe muonyeshe, angalie, wewe mbwana muungwana sana, juu anafuatilia mpaka maandiko. Inasemaje?
Tampa Qur'ani moja. Na kwa hakika misikiti yote
Na kwa hakika misikiti yote duniani ni ya Mwenyezi Mungu.
ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, basi msimwabudu yeyote pamoja na Mwenyezi Mungu.
Basi mule ndani kwa msikiti hakuna anayeabudiwa pamoja na Mwenyezi Mungu, ni Mungu peke yake. Mpe. Umesikia msikitini wanafanya nini?
tunaabudu Mungu,
Lakini kanisani kuna nini?
kuna faragha.
Na nini? Na hasara na uzushi. Umekubali kuendelea penye kuna uzushi ama penye kuna abudu Mungu peke yake?
Sasa tu bado niendelee huko kutafakari.
Sawa. Sasa wacha nipatie kitu ni nini kiko kanisani, alafu uendelee. Ufunuo 2 12 2:12.
Kwa kanisa lililoko Pergamo.
Soma mwalimu.
Inasema hivi, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo
Hii ni barua kwa malaika waliopo Pergamo.
andika haya, ndiyo anenaye yeye aliye na huo upanga mkali
Haya ndio malaika anaandika. Ye ndiye anenaye huwa aliye na upanga mkali mwenye makali kuwili, na pajua hapo hapo kanisani ukaapo
wenye makali kuwili, na pajua hapo ukaapo ndipo penye kiti Shetani.
Mpe. Biblia inasema kiti cha shetani kiko wapi?
Kanisani.
Kwa hivyo mmekubali uendelee na uendelee kukaa kwenye kiti ya shetani iko? Umekubali? Umekubali uendelee kukaa kwenye kiti cha shetani iko?
Leo ndio nagundua, lakini bado nitafakari. Hata niende kwa Biblia ile yangu nyumbani, nijaribu kufuatilia hapa.
Sawa, wacha tafakari. Haya, mpe huyo. Mwalimu, shetani anafanya nini kanisani? Timotheo wa kwanza 2:20.
Katika hao wamo miongoni mwao Himenayo na Iskanda, ambao nimewapa watu hao.
Emenayo. Hebu soma mwalimu. Umejua huyo amesema ataenda nyumbani huko.
Waenda angalie
Ina maana kesho tukirudi hapa, huyu tunaenda naye msikitini.
Timotheo wa kwanza
Wa kwanza anzia 18.
1:18, 2:18, 1:18.
Naam.
Ni wa pili ama wa kwanza?
Wa kwanza
Sawa.
1:18.
Hayo nimeiona. Mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hili liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii
Mwanangu Timotheo, nakukabidhi agizo hili iwe kwako kwa maneno ya unabii
waliotangulia juu yako,
yaliyotangulia juu yako wewe Timotheo, ili katika hayo upige vile vita vizuri,
ili katika hayo upige vile vita vizuri, uwe mwenye imani na dhamira njema, ambayo wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani.
uwe mwenye imani na dhamira njema, ambao wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani. Na katika hao kwa habari ya imani wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimewapa shetani
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimewapa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Mpe. Kazi ya shetani ni kufundisha watu nini kanisani?
Kutukana Mungu.
Ni ukweli.
Hiyo ni kazi ya shetani.
Huko kanisani anawafundisha huko ili msifanye nini? Ndugu yangu, anawafundisha huko kanisani ili msifanye nini? Haya, safi kabisa ndugu yangu, enda utafakari. Hebu ama kuna jambo?
Sina jambo, nimeshukuru tu.
Umeshukuru.
Asante.
Lakini umetoka hapo ukiambia watu ya kwamba wewe ni nani? Mpumbavu.
Ni Mkristo.
Wewe ni nani? Haya, hebu utarudi kesho. Hebu tuangalie maswali kama kuna time.
Swali la kwanza linasema, kwa nini mnaoga mkitaka kuomba?
Kwa sababu gani tunaoga tukitaka kuomba? Swali nzuri sana. Kitabu cha Kutoka 30:17.
Kutoka
Kwa sababu gani tunaoga?
30:17 inasema kama ilivyoandikwa. Inasema hivi mwalimu, Bwana akanena na Musa
Naam. Mungu akaongea na Musa na kumwambia,
na kumwambia, fanya na birika la shaba
tumia bilika la shaba mtakuleke la shaba ili kuogea, nawe
tako lake 7 ili kuogea, nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania
utaliweka katikati ya hema ya kukutania ya madhabahu, hata utalitia ndani lake maji, na Haruni na wanawe
na madhabahu, na utalitilia maji, na Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao huko, ama waingiapo ndani ya hema ya kukutania.
wataosha mikono yao na miguu yao huko. Tulia. Mungu anaambia Musa, Musa, chukua bilika la shaba ulitie maji, uliweke pahali pa watu kukutania kufanya ibada. Watu wakikuja, Haruni na wanawe wataoga, wataosha mikono yao, kichwa chao na miguu wakati wanapoingia wapi? Wanapoingia kwenye kusali. Hebu tusikie haya maneno Yesu pia ameyafundisha, alafu tumalizie kwa Muhammad. 13:4.
Kitabu cha Yohana.
Inasema 13:4. Kisha Yesu akatia maji katika bakuli.
Yesu mwalimu soma vizuri.
Nianzie 4. Aliondoka chakulani,
Yesu aliondoka chakulani,
akaweka kando mavazi yake,
Yesu akaweka kando mavazi yake, akachukua kitambaa, Yesu akajifunga kitambaa kiunoni.
akatoa kitambaa akajifunga kiunoni, Kisha akatia maji katika bakuli,
Kisha Yesu akatia maji katika bakuli,
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
na kuifuta kwa kile kitambaa
na kuifuta kwa kile kitambaa,
alichokifunga.
hicho kitambaa aliyokuwa amekifunga kiunoni.
Akamfikia Simoni Petro.
Huyu akafika kwa Simoni Petero ambaye alikuwa mfuasi wa Yesu sugu.
Huyo akamwambia,
Petro alipofikiwa yeye akasema, Bwana,
Bwana, wewe hautanitawadha miguu kamwe.
Petro amekataa, wewe huwezi ukanitawadha miguu kamwe.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akamjibu Petero kwa kumwambia, nifanyalo haulijui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Endelea.
Inaendelea inasema kama ilivyoandikwa. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Petro akamwambia,
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha
Yesu akamwambia Petro, kama nisipokutawadha hauna shirika nami.
huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia,
Simoni Petro aliposikia haya maneno ya kutokuwa na shirika na Yesu, akamwambia Yesu nini?
Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia
Bwana, kumbe si miguu yangu tu, hata na mikono yangu. Tulia. Kwa hivyo Petro akasema sio miguu tu, sio miguu tu peke yake, ama mikono, kichwa na miguu na nini
na mikono.
na mikono yote.
Mwalimu, tawadha, neno tawadha
Turudi kwa Muhammad. Turudi tu kwa Muhammad alafu ndo tukuje huko.
inasema kama ilivyoandikwa, baada audhu billahi samiul alimi minashaitani rajim 5:6 Qur'ani inasema, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Naam. Inasemaje? Enyi mliamini, mnaposimama kabla kusali, osheni nyuso zenu
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka mifundoni,
na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu maji,
na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Na mkiwa na janaba
Na mkiwa na janaba
basi ogeni.
basi ogeni. Neno tawadha maana yake nini? Kwa sababu pale imesema tawadha, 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 tawadha.
Tawadha,
Neno tawadha, hebu nenda nyuma ya Biblia, maneno magumu inasemaje?
Biblia inasema neno tawadha maana yake nawa hasa kabla ya kuoga.
Neno tawadha maana yake nawa, kabla kuoga. Malizia.
Nawa, oga mbele ya kusali.
Mbele ya kusali. Yaani kabla haujaenda kusali, tangulia ufanye nini? Uoge.
Oge, unawe.
Baada ya kuoga pia unawe. Kunawa ni kuosha mikono, kichwa, panguza kichwa maji na miguu, ndio uende nini? Uende kusali. Hebu tuangalie, sijui kuna nafasi ya kujibu swali la pili.
Kwa nini mpaka uwe Muislamu ndio uingie mbinguni? Kwani mpaka uwe Muislamu ndio uingie mbinguni?
Safi, mpaka uwe Muislamu ndio mbinguni, uingie mbinguni. 43:68 Qur'an.
Inasema 43:68 Al-Karim. Inasema baada ya audhu billahi samiul alimi minashaitani rajim.
Naam.
Inasema kama ilivyoandikwa, enyi waja wangu mlio wazuri,
Mwenyezi Mungu anasema, enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
hamtakuwa na hofu siku ya Kiyama wala hamtahuzunika.
wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu ambao waliziamini aya za Mwenyezi Mungu.
na walikuwa Waislamu kamili,
Yaani sio kuwa Muislamu tu, unakuwa Muislamu kamili.
ingieni bustanini, peponi, nyinyi
Mungu anasema ingieni bustanini, peponi, nyinyi na wake zenu wafurahishwa humo.
na wake zenu furahishwe humo.
Kwa hivyo mpaka uwe Muislamu kamili, sio Muislamu hivi hivi tu. Na ukiwa Muislamu kamili, ufuate nyayo, ufuate aya za Mwenyezi Mungu, wewe na mke wako vile mliishi hapa mkipendana, wewe na mke wako mtaingizwa peponi na mtafurahishwa humo.
Hebu tuangalie kwa upande mwingine, wao nao wana nafasi ya kuingia peponi. 13:19 Luka.
13:19 kitabu ni cha Luka Mtakatifu. Inasema kama ilivyoandikwa.
Naam.
Inasema mwalimu wangu, nimefika pale.
Naam.
Inasema hivi katika mstari wa 9, 13:19 inasema hivi:
19. Naam.
umefanana na punje ya Herodali.
Hebu nenda kwa 22 hapo haraka haraka.
22, naye alikuwa akipita katika miji
Yesu alikuwa akipita katika miji na vijiji.
na vijiji akifundisha
Yesu alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha.
katika safari yake ya kwenda Yerusalemu.
Katika safari ya Yesu ya kwenda Yerusalemu, mtu mmoja akamuuliza, Je Yesu,
Mtu mmoja akamuuliza, Je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?
Bwana, mbona watu wanaookolewa ni wachache?
Yesu akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba,
Yesu akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa
kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia
maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia upeponi wasiweze.
wasiweze.
Endelea.
Endelea, inasema jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia
Safi. Kwa maana wengi watataka kuingia peponi hawataweza.
wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango,
Wakati Yesu atakapoingia kwenye nyumba na kufunga mlango,
nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango
na hao wenye walisema wameokoka wamesimama nje na kubisha milango wakisema nini?
mkisema, Ee Bwana, Ee Bwana, tufungulie.
Ewe Yesu, ewe Yesu, tufungulie.
Yeye atajibu na kuambia,
Yesu atajibu na kuambia nini? Yesu siku ya kiyama anaambia hao wenye wameokoka wote, wale walisema wameokoka wote, anasema siwajui, siwajui mtokako.
siwajui, siwajui mtokako. Ndipo atakapoanza kusema,
Ndipo watakapoanza kusema nini?
tulikula na kunywa mbele yako,
Yesu, tulikula na kunywa mbele yako Yesu.
nawe ulifundisha katika njia zetu.
Nawe Yesu ulitufundisha katika njia zetu.
Naye atasema, nawaambia, siwajui, ondokeni,
Yesu atazidi kusema siku ya kiyama Yesu anafukuza hao wenye walisema wameokoka wote.
ondokeni kwangu nyie nyote mlio wafanyaji wa dhalimu.
Kumbe hapa dunia kusema kuokoka watu walikuwa wanafanya udhalimu tu.
Ndipo kutakapokuwa na kilio
Ndipo watu wataanza kulia.
na kusaga meno,
Kwa sababu gani?
kusaga meno katika, inasema ndipo atakapoanza kulia na kusaga meno mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo
Mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote
na manabii wote katika ufalme wa Mungu,
katika wa mbinguni. Yaani nyinyi nyote mlisema kwamba mmeokoka, mmefukuzwa nje.
na nyinyi wenyewe mmetupwa nje.
Nyinyi mmetupwa nje. Yaani watu wote waliosema ya kwamba wameokoka, siku ya kiyama Yesu anasema hawajui, watafanya nini? Watatupwa nje. Hapo tutaona nani mwalimu? Hapo tutaona Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Ibrahimu, Isaka na Yakobo na manabii wote,
Ibrahimu, Isaka na manabii wote wenye watakuwa peponi na watu wanafukuzwa, hao walikuwa ni wa dini gani? 2:130 Qur'an.
watu wote walikuwa wa dini moja ya haki, kisha wakahitilafiana. Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema.
Soma mwalimu, soma mwalimu, hawa walikuwa wa dini gani?
Inaendelea inasema watu wote 2:1
2:1 2 Qur'ani 2:132.
2:132. Samahani, nilikuwa nimeenda 213.
Siko huko mwalimu.
Inasema na Ibrahimu akawahusia haya wanawe,
Ibrahimu akawahusia haya wanawe na Yakobo pia.
na Yakobo pia akawahusia wanawe, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii, dini hii, dini hii, basi msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu.
Enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu dini gani? Gani? Ila Malizia. Malizia.
Je, nyinyi Mayahudi na Manasara mlikuwepo alipomfika Yakobo mauti, alipowaambia wanawe, je, mtamwabudu nani
Yakobo anaambia watoto wake, mtaabudu nani baada ya mimi?
baada yangu? Wakasema, tutamwabudu Mola wako na Mola wa baba zako
Wakasema, sisi tutamwabudu Mola wako
na Mola wa baba zako Ibrahimu na Ismaili na Ishaka, Mungu mmoja tu, na
na Mola wa baba zako. Na sisi
sisi tumenyenyekea kwake.
tumenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Ibrahimu na hawa watu wote walikuwa ni Waislamu, ndio sababu wataingia peponi. Na wale walitangaza ya kwamba wao wameokoka katika dunia hii, wao ni wafuasi wa Yesu.
Mwalimu, kuna swali muhimu hapa sana, tusiliache nje hivi hivi. Kuna wamama wanauliza, hawa wamama wanauliza swali zuri sana.
Naam. Naam.
Ni kama mafundisho yamewaingia. Kuna wamama ni kama mafundisho yamewaingia vizuri, na wanauliza kwamba wakitaka kusilimu, yani hawa wamama wakitaka kusilimu waende wapi au wasilimie wapi?
Naam.
Ndio wanauliza, wanataka kujua. Yani ni kama mafundisho yamewaingia. Sasa kilichobakia, mwalimu wangu, wanauliza yani kusilimu wanasilimia wapi?
Kusilimu hakuna pahali pa maalum pa kusilimu.
Kweli.
Hakuna pahali pa maalum pa kusilimu.
Na pia kama wanaogopa sasa, je, kama wanaogopa kusilimu mbele ya watu wanaweza fanya nini?
Sasa wanaweza kuja msikitini.
Msikitini.
Jawabu ni rahisi tu.
Msikitini.
Hapa tutaki maandiko wala nini. Ni kukuja nini?
Waje hapa ama waje msikitini.
Waje msikitini. Naam.
Hawa mama wanauliza, wameona ukweli na wanataka kusilimu. Wao wanauliza kusilimu na hapa au wapi?
Popote.
Popote.
Naam.
Waje popote tutawasilimisha.
Ya.
Waje popote tutawasilimisha.
Hiyo ishajua.
Hiyo kazi yetu inshallah.
Kwa hivyo mwalimu, kuzingatia muda, tutakuwa ni wenye kufunga mkutano wetu siku ya leo, na tutakuwa wezi wa fadhila kama tutaondoka katika mji huu bila kupatia mzee wetu, shehe wetu.
Mwalimu, kuna swali nikumbushie tu, lakini kwa sababu ya muda tuweke kumbukumbu, tutalijibu kesho, sababu kuna maswali mengi hapa.
Naam. Na waandike maswali, walete ndio maswali dunia nzima.
Muulizaji anauliza kwa nini mnatumia Kiarabu? Nadhani tutalijibu kesho inshallah.
Inshallah.
Tutaanza nalo upande wa maswali, kwa nini tunatumia Kiarabu?
Yeah.
Weka kumbukumbu zako.
Naam. Kwa hivyo nilikuwa najaribu kuelezea kwamba tutakuwa wezi wa fadhila kama hatutapatia mzee wetu, shekhe wetu, Ustadh Almaruf Rashid Makale. Tafadhali utatufungia kwa dua na utasema mambo mawili matatu, alafu tufungie kwa dua. Tafadhali shekhe, tafadhali ustadh, mawili matatu, alafu tufungie kwa dua shekhe.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalam ala habibina Mustafa Muhammad bin Abdullah sayyidul mursalin nabiyina hasana la nabiyya ba'dahu wa alihi wa ashabihi wa min tabi'ihim bi ihsan ila yawmiddin wa salam tasliman kathira. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Binalweni kuobedukumu. Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amenijalia nikakuja katika hii mji ya Ustadhi Yusuf Oketi na Ustadhi Yusuf Omondi na Ustadhi Yasin Obiri Owino, rafiki yangu. Nashukuru Allah. Mimi ndio imamu wa msikiti wa Rakabo biidhnillah, Na hii Nyalweny tumefanya jitihada miaka 20 iliyopita zaidi, lakini tulikuwa tunatumia mji ule wa Nyaholo tukiita Waislamu vijana waje wa Waislamu kwa sababu ndio dini ya haki. Lakini msomaji, nitakuomba tu aya moja insha Allah,
Mike, Mike, Mike.
ili at least nipige msasa mahali pengine, niongeze nguvu nyingine, niangalie huko. Alhamdulillah, nipige tu kwa msasa mahali pengine insha Allah. Shehe amefundisha mambo mengi sana. Shehe kijana mdogo ambaye alikuwa hapa, namshukuru kwa hiyo tauhidi. Lakini kuna kaswali kamekuja hapo kidogo kidogo kwa upande wa dini. Ndugu zangu, si mzaha wewe matendo okwempigo ni mukilika nidabira Muislamu niko 5:14 Qur'an.
5:14 Alkarimu inasema baada audhu billahi samiul alimi minashaitani rajim. Inasema kama ilivyoandikwa 5:14. Inasema hivi mwalimu wangu,
Naam.
na kwa wale waliosema sisi
Naam. Yes.
ni Wakristo, tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui na bukta mpaka siku ya Kiyama.
Basi hapo kwanza shehe. Ndio maana shehe amesema ya kwamba kanisani kuna vurugu, kanisani kuna shida. Kwa sababu gani? Qur'ani Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad, kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, Mwenyezi Mungu alikubali, lakini wakaacha ndani ya mambo waliofundishwa mambo mengi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaweka bughudha ama vurugu ama kutengana baina yao. Leo tuko na roho French, tuko na roho Inaleta Maria, tuko na Katoliki, tuko na roho Israeli, tuko na nini. Wakoro ni gani? Anza wewe mwenyewe ujitafutie. Kwa sababu gani? Watu waliacha kumkumbuka Mwenyezi Mungu peke yake kwa ibada, wakasema wengine Yesu ni Mungu, Yesu ni Bwana. Hizo ndio shida ambazo shehe alikuwa anajaribu kutukumbusha, ili na sisi pia tujue kwamba kweli ni shida. Namalizia na aya moja 3:85 Qur'an.
Anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, inasema 3:82 Inasema na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubalika kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa.
Naam, soma shehe. 85. Aya, Mwenyezi Mungu anamalizia anasema anayetaka dini isiyokuwa ya Uislamu basi ana hasara. Kwa hivyo ndugu zanguni, ni mambo pia nadra, mtu kutoka Kakamega, mwingine ametoka Webuye, mwingine sijui ametoka na Mombasa, kuja kutuletea mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabaki. Nafikiri huu ujumbe ni ujumbe ambao nimetaka nifikishe hapa at least kwa saa hii. Kesho pia nitakuja na ujumbe mwingine kama Mungu atanijalia, na nafikiri hapo tu, nafikiri Waislamu tutaingia kwa dua inshallah, na naomba alhamdu al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma afrigh sadrana wa aqdi jadamana wa ansurna al kafirin. Allahumma inna nas'aluka imanan mustaqima wa fadlan da'ima wa najran rahmatan wa aqlan kamila ilman nafi'an qalban munawwara wa tawfiqan ahsana wa sadran jamilan wa ajran aziman wa lisanan dhakira wa badanan sabira wa rizqan wasi'an wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfuran wa amalan maqbulan wa du'an mustajaban wa iqa'i na'iman. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.